Ninaitwa Profesa Hyasinta Jaka, ni daktari bingwa wa mfumo wa chakula. Siku ya leo nilitamani sana kwa kuweza kutoa kidogo habari za kuhusu ugonjwa wa homa ya ini, na hii yote ni kwa sababu mwezi huu, mwezi wa saba, ni mwezi ambao tunaambiwa, tunaombwa kuweza kutunza maini yetu na hasa kujikinga na mdudu wa homa ya ini ambaye ni viral hepatitis. Na tarehe 28 mwezi wa saba kila mwaka duniani kote tunaadhimisha siku ya homa ya ini, na ni kilele cha kuweza kuwaambia wananchi duniani kote kwamba ni siku ambayo inawakumbusha kila mmoja kujua afya yake kuhusiana na homa ya ini. Tukirudi kwenye maana ya homa ya ini, homa ya ini kwa kitaalamu tunaita hepatitis. Hepatitis inaweza ikasababishwa na vitu vingi, mojawapo ni dawa za kienyeji, hata madawa ambayo hayajapimwa, lakini pia kuna virusi na vidudu kadhaa. Siku ya leo ningependa uweze kufahamu kuwa virusi vinasababishaje homa ya ini. Tuna aina tano za virusi, homa ya aina A, B, C, D na E. Virusi hivi vikikupata lazima vinaharibu ini lako, lakini kila kirusi kina jinsi yake unavyoweza kuvipata. Takwimu ulimwenguni zinaonyesha kwamba watu milioni 354 wanaishi na wana maambukizi sugu ya homa ya ini B na C. Lakini pia katika vifo vinavyohusisha mambo ya homa ya ini tuna vifo milioni 1.1 ulimwenguni vinavyosababishwa na msinyao wa ini, lakini na kansa ya ini. Tukirudi Tanzania, maambukizi, kuna research na tafiti nyingi zimefanyika, lakini imeonyesha kwamba katika tafiti hizi ukiangalia kuna asilimia 5 mpaka 8 sisi tuko katika maeneo hayo kulingana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kwenye jamii, lakini ambazo zimefanyika kwenye mahospitali. Sasa basi, kulingana na hilo, na sisi tumo katika ule mpango wa taifa wa kudhibiti homa ya ini, pamoja pia na kuhamasisha watu kupata chanjo, lakini pia kupeleka watoto wao wachanga kuweza kupimwa na kuweza kupata chanjo. Lakini pia wamama wajawazito, sasa hivi tunahimiza sana wamama wajawazito wapime homa ya ini ili kuweza kupata dawa, kwa sababu sasa hivi kuna dawa pia ambazo wamama hao wanapewa kwa ajili ya kuzuia kwa mama, kwa mtoto ambaye anazaliwa. Lakini yule mtoto anazaliwa na mama mwenye maambukizi, kuna jinsi ya kuweza kumhudumia, anapata chanjo wakati anazaliwa, lakini pia anapata chanjo baada ya ile mwezi mmoja na miezi mpaka miezi 3. Kwa kulisema hilo basi, nilitamani uone jinsi gani tatizo lilivyo kubwa na wewe uanze kuchukua tahadhari, lakini pia uende ukapime uweze ukajua afya ya ini kwa jamii yako, kwa familia yako, lakini na wewe mwenyewe na mwenza wako na jirani yako. Asanteni.